Inabidi sasa tuondokane na ule mtindo wa kuwa na vituo vya kuchotea maji. Wananchi wenye uwezo wa kuwa na maji majumbani wapewe pia kipaumbele ili waweze kufurahia huduma hii na waone kwamba kuna mabadiliko ya kutua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo mimi nawasisitiza CBWSO zote zijitahidi, panapokuwa na uwezekano wananchi wenye kuhitaji kupata maji majumbani wapate. Wananchi wanapopata maji majumbani, ina maana kuna maji machafu au maji taka. Kwa hiyo CBWSO pia kwa kusaidiana na mameneja wa wilaya wawasaidie kuweka mipango ya usafi wa mazingira, kwa sababu unapokuwa na maji mengi ina maana unazalisha maji taka. Haya maji taka tusipoyaangalia mapema, mwisho wa siku itakuwa kero. Kwa hiyo katika mipango yao pia ndoto zao walikumbuke hilo la namna ya kumanage haya maji taka.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kurugenzi ya Bodi ya Watumia Maji RUWASA Tanzania, kwa niaba ya wananchi wa Madaba kata ya Lituta, lakini kwa niaba ya jumuiya hii ambayo umeitembelea, naomba nitoe kwanza shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo anatutendea haki wa Tanzania, hususani wa kata hii ya Lituta na halmashauri ya Madaba. Ametuletea fedha nyingi kwenye miradi ya maji. Kwa kweli tunamshukuru, tunasema asante sana rais wetu. Matatizo ya maji kwetu yanaisha, ni haki kabisa. Sasa akina mama wa wilaya hii wanashushwa ndoo kichwani. Hapa umetushauri kutia rangi matenki na kuyakarabati matenki yawe safi, tunakushukuru. Umeendelea kushauri jamii kuingiza maji ndani, na sisi ujumbe huu tunauchukua, tunaenda kuelekeza wananchi wetu wengi watumie hiyo falsafa ya kuingiza maji ndani badala ya kutumia maji kwenye vituo vya maji.